Amani sana. Nitatangaza matendo yako, dunia yote ikujue Adonai. Hakuna Mungu kama wewe, umetukuka dunia yote. Umenitoa mbali sana, umehifadhi roho yangu nikusifu. Naimba sifa zako Emmanuel,
Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuletea ile habari ambayo ulikuwa unaisubiri kwa hamu kuhusiana na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, hivyo makanisa ya uongo, ili upate kujua. Leo ndio leo, sawa. Lakini kabla sijaanza kwa wachungaji, manabii na kanisa, inaanza na wewe. Inaanza na waumini kwanza. Alafu kisha twende kwa viongozi, sawa. Wa ukweli ni upi, wa uongo ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaanza na utangulizi wangu hapa kutoka Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema hivi, Timotheo wa pili anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale walijiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, hivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Naanza na nani? Na waumini. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza imetueleza vizuri, nyakati za mwisho ndio hizi, makanisa yataibuka mengi, Makristo ataibuka wengi, sawa? Anasema kabisa hapa, sawa? Kwa sababu tusikazane kwamba manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wakati mwenyewe tayari ni wa uongo. Sawa. Anasema sawa, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wanaopenda starehe kuliko Mungu. Sawa? Wapo, tunao wengi tu, hata makanisani wapo. Wenye mfano wa utauwa lakini wamekikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Wajifanya ni watakatifu lakini hawataki kukubali ukweli, hawataki kukubali ukweli wa Mungu. Sheria ya Mungu haitaki. Tunampenda, sisi tunampenda Mungu lakini sheria ya Mungu hawaitaki. Wanaenda kule kwa shetani kwa sababu kuna waruhusu wapate starehe, wapate maisha ya anasa, ndio anachokitaka. Lakini kufuata sheria ya Mungu, huyo Mungu anayemtafuta wao, anamtaka wao, kufuata sheria yake hawawezi. Sasa hao ujiepushe nao. Wajifanya watu wa Mungu lakini kufuata sheria ya Mungu hawataki. Hao ujiepushe nao. Sawa. Alafu anasema hivi, katika hao wamo watu wameingia kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Sawa. Umeelewa? Sasa unakuta sasa katika hao, sawa, wachungaji wa uongo, manabii wa uongo wameingia kuteka wanawake wajinga Wanawake wajinga, kwa nini ni wajinga? Kwa sababu wamelemewa na mzigo wa dhambi. Yaani mtu ana mashida na matatizo alafu hajui suluhu ni nini. Sawa. Kumbe suluhu ni kumjua kwanza Mungu. Mengine anaondoka. Sawa. Kwa sababu ya ujinga. Sawa. Sawa, wamefanywa mateka. Umeelewa? Kwa sababu ya dhambi zao, anasema walichukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya tamaa zenu, kwa sababu ya dhambi yenu, ndio maana mmechukuliwa nini? Mmekaa na mizigo ya dhambi, hamwezi, hamuoni pa kuitua, wapi pa kuitua, wapi pa kwenda samahali sahihi. Mnakamatwa kwenye nini? Kwenye makanisa ya uongo. Biblia anasema dhambi humvuta mtu dhambini. Sawa. Bali mwenye haki akaanguka mara saba atasimama, lakini mwenye dhambi akaanguka atatumbukia. Sawa. Alafu anashuka chini anasema hivyo, wakijifunza siku zote ila wasiweze kuifikia ujuzi wa kweli. Sawa. Kila siku watu wanakaa makanisani, wanasoma neno, wanafundishwa, lakini hawawezi kufikia ukweli wa Mungu wala Roho Mtakatifu. Kwa nini? Sawa. Kwa sababu wana mizigo ya dhambi. Hawataki kuiacha. Wao wanataka tuambiwe maneno laini, waambiwe maneno mazuri. Lakini wakiambiwa bwana we, umeingia kanisani na suruali, umeingia kanisani na nguo fupi, kimini hatuvitaki, hataki kuambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Yaani wanajipenda wenyewe kuliko Mungu. Sawa. Hapo unaona anasema hapa anasema mwisho anasema hivi, sawa. Hapo unaona pamoja na kusoma sana Biblia, kusoma sana neno, kusikiliza sana Biblia makanisani, lakini bado wewe ujuzi wa Mungu wa Roho Mtakatifu hauwezi wakaufikia. Sawa, bado ni wafanya dhambi. Kwa hiyo ile kweli hauwezi wakaifikia. Ni nani? Ni wewe na mwenzako ambao hamtaki kuacha dhambi. Mnasema mbona mchungaji wangu hajaniambia? He, unafikiri mbinguni utajitetea ati kwamba mchungaji wangu hakuniambia? Yaani ukishakufa tu ukawa kiroho utajua kwamba wewe ni mjinga, ulifanya makosa. Basi kwamba ukutakiwa usikilize neno la Mungu, sio mchungaji wala sio nabii wa uongo. Usikilize neno la Mungu linakuongoza vipi. Na nimekwambia kila siku neno la Mungu ni pana, sawa. Kwa mchungaji wako peke yako haitoshi. Lazima usikilize na wengine na wengine na wengine, kwa sababu Biblia ni kubwa, wewe peke yako hauwezi kumaliza. Yaani mchungaji peke yake hawezi kumaliza. Hata mimi peke yangu siwezi nikamaliza. Nikisema nimalize Biblia, basi hapa siwezi nikatoka mpaka mwezi mzima, niko hapa naendelea kuhubiri masaa 24 mwaka mzima. Sawa. Shuka chini mstari wa 8 anasema hivi, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, hivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Sawa. Anasema kuna watu walikuwa wanampinga Musa. Sawa. Huyu Yane na Yambre walikuwa ni mabingwa wa ubishi. Sawa. Ndio maana unaona mpaka wameandika. Wapo wengi lakini hawa walikuwa ni mabingwa. Sawa. Walipingana na Musa. Sawa. Kwa sababu Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli, lakini bado wakawa wanabishana naye. Sawa. Na ndivyo ilivyo sasa hivi Wakristo waumini ambao mko makanisani, mnabishana na Biblia, mnakataa ukweli wa Biblia. Sawa. Mko wengi tu makanisani mnapingana Biblia ya kweli, mnapingana neno la Mungu, mnakwepesha sheria ili nimfurahie dhambi mnayoitenda. Sawa. Umeona? Lakini Biblia hapa anasemaje? Ni watu walioharibika akili zao. Sawa. Na imani imeshawakataa. Sawa. Yesu asifiwe. Kenda Wagalatia huko, Wakorinto huko, inakuweka vizuri juu ya jambo hili. Kwa nini umekataliwa na mambo ya imani? Kwa sababu unamtaka Mungu, halafu roho yako, imani yako bado haikubaliani na kile kwamba suruali ni dhambi, bado hutaki kukubaliana nacho. Kimini ni dhambi, hutaki kukubaliana nacho. Unasema mbona mchungaji wangu hajaniambia? Umeelewa? Imani ndio mambo yote. Yaani ukiwa na imani, sawa. Biblia inasema hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa imani. Ukiwa na imani ndio utaifuata sheria. Lakini unaweza ukafuata sheria usiwe na imani. Kosa. Sisi tunaishi kwa imani, hatuishi kwa sheria. Kwa maana ukiwa na imani utaamini Mungu yupo hata kama hujamuona. Utaamini unachoambiwa hata kama hujakiona. Sawa, hata kama hakijatokea. Lakini ukiishi kwa sheria hauwezi ukaamini kisichoonekana mpaka ukione. Sawa.
Mpaka ufanyeje? Uone. Sheria ipo kwa vitu ambavyo vinaonekana, sheria ipo kwenye vitu ambavyo havionekani. Sheria ipo kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ukiwa na imani, sawa, ukaamini visivyoonekana, basi unaweza kuamini vile vinavyoonekana, ukaiamini hata sheria, ukaifuata sheria. Sawa. Lakini kama una imani, hata hiyo sheria yenyewe huwezi kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiifuata sheria, sawa, bado huwezi kuwa na imani. Sasa wafuata sheria ni wengi kuliko walio na imani. Wenye imani ni kizazi cha Ibrahimu. Sawa. Huo ni utangulizi ambao nilikuwa nakupa, sawa. Sasa tunaanza na watu ambao, ninaanza na wavaaji wa suruali, wanawake wanavaa suruali ni wengi, ni wengi, sawa. Tunakuja hapa, anasema hapa, ukisoma hapa anasema, sawa, walichukuliwa wanasema hivi, wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Sawa. Wanawake wengi wako makanisani, lakini wanawake wengi wapo kuzimu. Kwa hiyo kwenda kanisani peke yake haitoshi kuhakikishia ufalme wa Mungu. Ni kuacha tu dhambi ndio kuna kuhakikishia ufalme wa Mungu. Acha dhambi ukatubu ndio kuna kuhakikishia ufalme wa Mungu. Na Yesu aliwaambia, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, mengine yote mtazidishiwa. Mtu hataki kuacha dhambi, anataka abarikiwe, apewe gari, apewe nyumba, lakini kuacha dhambi hataki. Yaani anataka yale mambo yake, tamaa yake ya mwili, kwamba anataka apate hiki, apate hiki, sio ufalme wa Mungu wala uzima wa milele. Ni wajinga walioishiwa na akili. Biblia ndio imesema. Kwa nini wanaume wengi, sawa, hawaendi makanisani lakini bado wanaweza kufikia ufalme wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa wanaume sio watu wa kujichubua, sio watu wa mikrogo, sio watu wa kujipodoa, kujiremba, sio watu wa kufuata vitu ambavyo havipo kiivo, sawa. Hata kama haendi kanisani, lakini anajua sheria ya Mungu inasema nini na nini, anasikiliza. Na ndio maana shetani mwenyewe alimfuata Hawa kumfuata Adamu, anajua. Kwa hiyo hicho kitu kiko mpaka leo kinawatesa wanawake. Shetani anatumia sana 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 kuangusha. Akimtumia mwanamke anajua mwanamume naye atashikwa. Hivyo safari moja inaanzisha nyingine. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuja kwenye suruali kwanza. Niko naendelea na waumini kwanza. Naanza na suruali. Usipindishe Biblia kwa sababu ya sababu zako binafsi. Nasema kimoja baada ya kingine. Hapa sitaruka andiko kwenye hili. Sawa, usipindishe Biblia na kusema kimoja, wala usitake kusema kwamba unatafsiri ndivyo sivyo. Tuna kimoja baada ya kingine hapa. Sawa. Anasema hivi, Torati 22 mstari wa 5. Anasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Mavazi ambayo wanavaa wanawake sasa hivi tunaona wanawake wanavaa mavazi ya kiume, lakini hatuoni wanaume kuvaa mavazi ya kike, si ndio? Lakini ukiingia sana kwenye mitandao sasa hivi, sawa, shetani ameshatengeneza na mavazi ya kiume, mavazi ya kike ameyabuni kwa wanaume na wenyewe wanavaa, kuanzia nguo za ndani, sawa, mpaka hata masketi na nini, sawa. Tayari shetani ameshatengeneza. Wewe kama hujaona, wewe ingia tu kwenye mtandao utaona, sawa. Tayari nguo za ndani za kike na zenyewe zimeshatengenezwa, yani ametengeneza na wanaume nao wazitumie, wanakwambia ni za kiume. Lakini ukiangalia jinsi zilivyo, ukiangalia hazifai kwa mwanaume, sawa. Biblia imekwambia hapa, sawa. Suruali, sawa. Mwanamke anavaa suruali. Wapi mwanamke umeruhusiwa kuvaa suruali wewe? Sasa hivi ukiangalia makundi kwa makundi, Wanawake wakubwa kwa wadogo, mabinti wamekazana kuvaa, watoto wanavaa masuruali. Sasa hivi mwanamke kuvaa suruali ameona ni kitu cha kawaida kabisa. Kumbe shetani ameshapofusha akili zao. Pofusha akili zao. Nakupa leo mtihani. Simama barabarani, sawa? Kaa na daftari lako, anza kupiga tiki, kila piga tiki moja moja, alafu baadaye uhesabu hizo tiki. Yaani mwanamke akipita na suruali piga tiki. Ukiona mwanamke apige piga tiki, piga tiki asubuhi mpaka jioni. Alafu ukiona mwanamke ambaye anapita hapo kwako hajavaa suruali, piga nani, piga alama yoyote ile, sawa? Umeelewa? Alafu hesabu ulioona wamevaa suruali ni wangapi. Sawa. Sasa ndugu yangu, unategemea muone Mungu namna hii? Unategemea uone ufalme wa Mungu? Unategemea na wewe utaenda mbinguni? Biblia imeshakwambia hapo unafanya kitu ambacho Biblia imekataza. Usivae mavazi ya mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Sawa. Hiyo sheria Mungu ameshaiweka. Sawa. Wewe umekazana kuvaa. Unasema mambo ya kisasa, mambo ya teknolojia. Biblia mimi hapa sijawahi kuona andiko limeandikwa teknolojia. Biblia imesema tu maarifa yataongezeka. Haijasema teknolojia wala haijasema sayansi. Shetani anabuni miradi anawaletea. Miradi anawaletea. Sasa wewe unavaa suruali kwenye maisha yako, watu wanavaa suruali toka binti, toka mtoto mdogo. Alafu leo ukikosa ndoa unaanza kulalamika kwamba Mungu, siku hizi wanaume hawataki kuoa, siku hizi ndoa hakuna, siku hizi ndoa zinavunjika, mabinti wa siku hizi hawana akili, sijui mabinti wa siku hizi hawasikilizi, majeuri, viburi. Hizo nguo mnazovaa na hayo mawigi mnayopeleka ndio anayopeleka wanavuruga akili zenu. Ndio maana vitu vingine vinaharibika. Ila wewe kwa sababu ukivaa unajiona umependeza, unajiona mzuri. Lakini kuna vitu vingi sana kwako vinaharibika kwenye maisha yako ikiwa na kukosa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa hiyo wapo wanawake wajinga ambao wanavaa suruali makanisani. Wako wanawake wajinga wamelemewa na mzigo wa dhambi kwa sababu ya tamaa zao, wanavaa masuruali, wanasema ni fasheni. Wapo. Kuvaa suruali ni dhambi mwanamke, lakini wako wengi mitaani wanavaa na kanisani wanaenda, wapo, lakini hawaambiwi na wachungaji wao. Sasa kwa wachungaji bado sijafika, tutafika tu huko. Sawa? Hapo nimezungumzia nini? Mavazi, suruali. Itakuja Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi: hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake waliokiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kwamba mwanamke asivae mavazi ampasayo mwanaume. Hapo inazungumzia suruali. Kwa mavazi ya heshima, vimini, visketi vifupi, anasema hapa wewe mwanamke na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Yaani uzuri wako uwe kwa yaani uzuri wako wa kuvaa kimavazi, vaa mavazi ya adabu na ya heshima. Siku hizi kanga hazina kazi, unaenda kununua kanga, unaenda kuikatakata utengeneze kisketi kifupi, unaenda kukatakata utengeneze kimini. Sawa. Kwa hiyo kanga kama kanga zilizotolewa kiwandani siku hizi hazinaga kazi. Ni wachache sana wanavaa kanga. Ukivaa kanga unaonekana mzee. Sawa. Lakini ndivyo watu walivyokuwa wanaishi wanawake wa kipindi hicho. Sasa ni wakati wa mwisho, shetani amekazana kushika akili za wanawake, kushika akili za watu, wanaume ambao wanashikwa akili na wenyewe wanapenda hivyo vitu. Akivaa mwanamke, anasema mwanamke yake akivaa kisketi cha kubana, makali yote yanaonekana mpaka mistari ya nguo za ndani inaonekana, anasema Na itafika hali mpaka wataanza kutembea uchi tu. Kwani Ulaya tunaona wanatembea tu mitaani uchi, wamevaa vinguo vya ndani na sidiria, wanatembea hawana shida, wala mtu ashangai wala aulizi. Ulaya. Isipokuwa tu ofisini tu ndo amezuia, ofisini, kazini ndo amezuia, lakini mitaani mtu anavaa anavyojisikia. Sawa. Kwa hiyo itafika mpaka huku kwetu. Sawa.
Wanavaa vimini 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 vimini, tulianzia vimini vimeishia chini ya magoti, vimekuja juu ya magoti, kwenye magoti sasa hivi viko juu ya magoti. Sasa hivi vimini viko kwenye mapaja sasa huku juu ya kutoka kwenye magoti juu juu kabisa ya mapaja. Sawa, vimini vimeshafika huku. Sawa. Mwisho wa siku sasa itakuwa ni kutupa kule, watu wanatembea na nguo za ndani tu. Ndio mwendo, shetani anaanzaga mbali, usifikiri shetani anakurupuka, anaanzia mbali kukunasa akili. Ili uone ni kawaida, ili usishtuke mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu naye anasema ni Mkristo, anataka aende kanisani na uone ufalme wa Mungu. Na anataka Mungu amtokee, Mungu amjibu, Mungu amfanyaje? Amtetee. Utamuona wapi Mungu? Utamuona wapi Mungu? Ungejua hofu nilionayo na Mungu ndani yangu, ungenielewa ninachokiongea. Ila unachukulia simple. Sawa? Unachukulia nini? Simple. Yaani unachukulia rahisi rahisi tu. Yaani unachukulia kuona ufalme wa Mungu, kuiona mbingu, unachukulia ni kitu rahisi. Sawa? Na hapa Timotheo 1 sura ya 2. Sawa? Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Sawa? Anazungumzia mavazi. Anazungumzia nini? Mavazi. Ukienda Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na 5 anazungumzia roho. Twende. Umeshafika? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na 5 anasema hivi: kujipamba kwenu kusio kwa yaani kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 3 mpaka wa 5, sawa. Anazungumzia roho. Yaani haya mambo mnayofanya kujipamba nje hayana maana kwa Mungu. Sawa. Roho yako ndiyo yenye maana. Sawa. Kwa hiyo ametolea mfano kwenye mavazi. Sawa. Kwa sasa hapa nachokwambia si hapa azungumzii mavazi, yaani azungumzii nje ya mwili. Sawa. Anazungumzia roho. Sawa. Mavazi anazungumzia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, ndio anazungumzia mavazi. Kwa hiyo tofautisha vitu viwili, usipindishe Biblia wala usipindishe neno hapa. Sawa. Kuna mtu anatafsiri vibaya. Anasema hapa amesema utu wa moyoni kwamba kujipamba kwetu kusiwe kwa nje bali kuwe kwa ndani. Kwa hiyo kwa nje huku mmeruhusiwa kujipamba. Hujui Biblia, hujui andiko, tena unalitumia vibaya kweli kweli. Iwe mwisho kutumia hilo andiko hivyo. Sawa. Hiyo Petro anazungumzia roho, Timotheo anazungumzia nje. Sawa. Vitu vitu tofauti. Usiharibu maandiko kwa kupoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo watu wana, mchungaji, nimeambiwa kwamba kujipamba ni dhambi. Anasema unaona Petro alivyosema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Yaani kwamba Mungu haangalii nje. Kwa sababu amesema roho ndio inatakiwa iangaliwe, iwe safi rohoni. Lakini kwa nje Mungu amesema aangalie. Kwa nje neno kwa nje ametolea kama mfano jinsi watu wanavyojipenda huku nje na kujiremba, ndivyo natakiwa roho zao ziwe hivyo, ziwe safi, yani ziwe na uzuri huo katika roho, utu wema, fadhili na uaminifu. Sawa. Hapa nazungumzia roho, rohoni. Sawa. Sasa hii ndio kinachowachanganya watu hapa, wanapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mavazi, nimeanzia suruali, nguo za kubana, heshima, nguo za heshima, sawa. Sasa nakuja kwenye kurembo, kwenye kujiremba, sawa.